Wa min alamati saadati, na miongoni mwa alama za mtu kuwa na maisha mazuri, muwafaqatu sunnati fi af'alihi, ni pale atakapokuwa matendo yake anayoyafanya yanaambatana, yanalingana, yanafuata mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimwona mtu kuswali kwake, kufunga kwake, kula kwake, kulala kwake, kutembea kwake, kujumuika na watu kwake, anafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua huyu mtu yuko na alama ya kuwa na maisha mazuri. Lianna tibaa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kule kufuata njia na mwenendo na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, sababun lirahati alqalbi, hii inakuwa ni sababu ya kupata utulivu wa moyo, wa saadati labdi, na mwanadamu kuwa na maisha mazuri katika hii dunia. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, alaikum bisunnati, ni juu yenu umma wangu kufuata njia yangu, kufuata mwenendo wangu, wa sunnati lkhulafai lmahdiyin arrashidin, na kufuata mwenendo na muongozo wa makhalifa wangu waongofu walioongoka. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo. Waaddu alaiha binnawajidhi, na muishike sunna hiyo kwa meno yenu ya magego, haya meno ambayo ya kutafunia chakula. Hii ni kinaya, lakini maana yake muishike sunna ya Mtume na makhalifa wake, mufanyie kazi yale ambayo ni ya Mtume wake na wale makhalifa wake. Rawahu Abu Daud, hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4607. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2549. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wama ashadda shaqaa abdin, na hakuna uovu uliokuwa mbaya kwa mwanadamu, yajitahidu wa ya'malu, anajitahidi na anafanya ibada mbalimbali, wa amaluhu mardudun la tuqbalu, lakini amali zake zote anazozifanya hazikubaliwi. Hakuna kitu kibaya kama hichi Sheikh. Unaswali, unafunga, unatoa sadaka, unatoa zaka, unafanya kila aina ya ibada, lakini hakuna jambo baya kama kuyafanya haya matendo kisha alafu hayakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man ahdatha fi amrina hadha, yule ambaye atazusha katika jambo hili letu la Uislamu, ma laisa fihi, lile jambo ambalo haliko ndani ya dini hii ya Kiislamu, fahuwa raddun, jambo hilo linarudishwa, maana yake halikubaliwi. Ukija na jambo ambalo umelitoa mfukoni mwako ukasema na ibada, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hajawahi kulifundisha, hajawahi kulizungumzia, ina maana jambo hili marududun la tukubalu, linarudishwa, halikubaliwi. Sasa wewe huoni itakuwa unateseka na kupata shida na balaa? Unajitahidi, unafanya hilo jambo kwa kila aina ya mbio unafanya, lakini hatimaye unaambiwa jambo hili halikubaliki. Hii ina maana ya kwamba watu wanatakiwa matendo yao wanayoyafanya yafungamane na yaambatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo litakuwa halipo katika dini, watakiwa uliweke mbali jambo hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2697. Muslim kaipokea kwa nambari 1718. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, Utaipata kwa nambari 5970. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amalun qalilun fi sunna, amali chache katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun, ni bora zaidi, min amalin kathirin fi bid'atin, kuliko kufanya amali nyingi lakini wewe unafanya mambo ya uzushi. Yaonekana unafanya mambo mengi ya ibada, kwenye jambo fulani humo, katika jambo fulani humo, lakini unaambatanisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ili hali Mtume hayo masala hakuyafundisha kabisa wala hakuyazungumzia kabisa. Hiyo sio bora. Ni bora ukafanya jambo ambalo liko kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Al-Iman ukurasa wa 50 utayapata maneno hayo. Hilo ni jambo la pili katika alama za mtu kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri, ni yale matendo yake anayoyafanya yaambatane na yafuatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.